Jambo kwa wakongomani wote walio ndani ya Kongo na walio nje ya Kongo. Ni mara tena porte parole wa raia yote mzima ya Kongo ndio anawaletea ujumbe kutoka mkamati ya viongozi wa raia yote mzima ya Kongo. Kamati ya raia mzima yote ya Kongo inanituma kuambia wakongomani wote na wakuu wa wazalendo na wakuu wa majeshi ambao wanasimamia operation ya kwamba tumepata habari zenye siku zinazunguka mitandaoni kusema ya kwamba Komanda Michel iko tayari katika kuzungumuza na maadui, kuangalia kisa atapitisha maadui. Kwa hiyo fro ya Makobola waingie Fizi na waendelee Kalemie. Tunatangazia wakongomani wote vita yenye kunapitika Makobola tunaiona gisi M23 iko naenda shambulia wazalendo na Maimai, na wazalendo wako wanajikaza kuwaripuse, lakini nguvu zenye serikali ilituma kusema ya kwamba Michel aje, hatuyaona na hatuyajua mission ya Michel alikuja kufanya nini. Tulishaka zoea makamanda wengi wanakujaga pale, wanakuja kusimama kujue je yenye iko defensive. Hatujui kama na Michel naye alikuja mwa ile ile mission ya vile na ile mission na njoo yenye mission iko naangusha mingine tangu Bunagana, Goma, Bukavu na Uvira. Kwa hiyo wananiambia niwaambie hivi wakuu wa wazalendo, habari iko kusema ya kwamba mfungue macho. Komanda Michel, hatuna vitu vya kukokota tena birefu birefu. Tunakupatia siku mbili, leo tariki 30, tariki 30 na kesho tariki 31, tariki 31. Weka malengo yako kwa matendo yenye kutosha Kinshasa, Kinshasa kuya hapo muzone ya Fizi. Habari za kusema kama unataka kusaliti ile nafasi tumeisha ipata na tuliwahi kupata hata ya wengine wengi Goma, na kweli vikatimilika. Kwa hiyo hatuna tena mashaka tunaposikia habari kama hizo. Kwa hiyo tunakuomba wa kuonesha kama mambo ambayo yako yanasemewa ni uongo, tusikie hizi siku mbili ufanye malengo yenye ilikuleta ya kuokoa Uvira na kuendelea kule mbele. Tumikisha vyombo vyote kama kawaida vyenye umeleta kwa ajili ya kufanya hivi. Leo na kesho tukifika le premier, hakuna chenye umefanya ndugu Michel, ujue kama uko umoja wa wale ambao wanakuja kupokea M23 ipite Mufizi iendelee kule Kalemie. Hatutaendelea kuwa nadanganyiwa kusema msubirie, msubirie, msubirie. Tutasubiria mpaka Fizi na Kalemie kamatwe. Tulisubiria subiria hapo Luvungi, tukasubiria kenye tulifaidika ndani ni kupoteza Uvira, na hapo tena mtatuambia tusubirie subirie. Yani serikali ya Kongo inakuwaka ya vitu vyake ni kutembea polepole, vya basi ndio vinaendaga haraka haraka. Tayari tumeishaona kama pako giza. Ndugu Michel, leo na kesho njoo mwisho ya kukureconnaître kama uko muoperation kweli kweli ya kukomboa mingini yetu. Ni leo le 30 na kesho le 31. Ikidepasser délai ya leo na kesho yako venye utafanya vitu, tutakuwa tuishajua kama uko pale wewe ni adui au kukuja kwa ajili ya malengo ya Wakongomani. Na serikali ya Kinshasa tunaipatia kasopo, iko natutumia watu wa kukia kuangusha mingine. A partir ya hii message ifikie na serikali ya Kinshasa, tuisha jua ya kwamba kweli kweli mipango yenye mko nayo kwa ajili yetu sisi tutaionea kwa huyu Michel, chenye kitatoka ku Michel na njoo mwanzo na mwisho ya sisi kucollaborer na kutegemea tena serikali ya Kinshasa. A partir ya Michel leo na kesho njoo mwisho, wakongomani wote wanatosha tumaini, hawatarudiaga tena kufikiria na kuwazia kama tuna serikali yenye inaweza ikatutetee. Kwa hiyo kama mnasikia hii audio na mnasikia kama Michel haiko anafanya mission yenye mlimutuma, kesho msisema oh, hatukuwa tunajua, oh, ni maison militaire, oh, ni nini. Hapana, tunabituma mapema bifike kwenye vinastahili kufika. Michel anapewa leo na kesho afanye mission yenye rais alikia anampatia afanye. Kama haifanyi seke hiyo ni mission yenye alikia anapewa kutoka huko kwenu Kinshasa, ndio anakuya exécuter. Hatutaendelea kuwa nadanganyika. Asante sana, hii message iende kwa kila mkongomani aelewe.
Hatuyamchukia Michel, hatuyamkatala Michel, lakini tunampatia leo na kesho afanye mission yake. Le premier tariki 1 ikifika, Michel tunajua kama iko pale déjà ni élément ya ba M23 akukia kwa ajili ya kusaidia nchi yetu. Ndio kenye tunaongea kile ni porte parole wa raia yote mzima ya Kongo. Asante sana.